Hapa Kisii wale wase wamesurround Matiang'i, our aspirants wamesurround Matiang'i, even the current MPs. Unasikia kila saa wakisema kama hauko Jubilee Kisii hautapata kiti. Hmm? Kama hauko kwa Matiang'i Kisii hautapata kiti. Kwani Matiang'i ndiye anakuja kupeana? Matiang'i anakuja kuvote Kisii. Is he coming to vote? Ndio mtu ambia ati oh, kama mtu hayuko kwa Matiang'i hatapata kiti. Kwani Matiang'i ndiye atavote? Hmm? Ama mnataka kutuletea ile ujinga ilikuwa ya Wajaluo huko Luo Nyanza ya kuinuliwa watu mikono na Raila Odinga. Eh? Ndio maana ukienda hata Siaya ni ghost town. Mahali hata prime minister mwenyewe alitoka. Hmm? Juu ya kuinuliwa watu mikono. Hmm? Mnapewa hata ng'ombe. Eh, iwaongoze. Just because you are following your leader, your tribal kingpin. Ati sasa Kisii kama hauko na Matiang'i ati hakuna sijui kura utapata. That's nonsense bana. Kitu inafaa ipatie watu kura ni kitu umefanya huko chini, kitu your impact on the ground. Hmm? Your impact on the livelihoods of those people who elected you, your voters. Kama umefanya kazi mbona usirudishwe? Eh? So utakuja kutuambia wewe hujafanya kazi but because you're supporting Matiang'i now you should be voted in. That's mediocrity. And that's what we want to move away from. Hiyo culture ya kingpins wanakuja wana handpick even idiots and fools waende kuongoza watu. Mm? Watu waende tu pale kukula pesa ya mwananchi, kuiba CDF. Hakuna kitu wanafanya huku chini, eh? Ukitembea machoo za mashule ziko deplorable, lakini watu watatuambia oh, because sisi tuko na Matiang'i tuchague, lakini hizo choo zikae hivyo. That's bullshit bwana, that's nonsense. Mm. Tunataka mkuwe na impact kwa ground, what you've done, your scorecard ndio ikuchague back, si ati juu uko na Matiang'i. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Hata Matiang'i mwenyewe tunataka pia tuuzie manifesto, si ati juu ni Mkisii wetu sasa tu vote. We are not going to follow individuals' interests bana. Tunataka someone who is going to work for everyone, watu wasikie kwamba huyu jamaa amefanya kazi. Eh, si ati kwa sababu huo ni Mkisii wetu sasa tumwagike tu hapo nyuma. No way. Mm. Na kwanza Matiang'i ni project ya Uhuru Kenyatta ambaye aliua uchumi yetu, na hiyo ni project ya Wakikuyu. Eh? And we don't want that nonsense. Mm. Wakikuyu wameongoza hii Kenya for 35 good years. So if they want Kisiis to lead, watupe absolute power na watuachie tuamue chama ni gani, vile wamekwanga wakiamua. Uhuru Kenyatta aliingianga na TNA yake, Mwai Kibaki aliingianga na PNU yake, hata Jomo Kenyatta ule mzee sijui aliingianga na KANU yao. So kama unataka kusupport.